Hey, piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Eti.
Lakini kikubwa tu ni kuwasimamia hawa wenye hivyo nini wanaita vikundi,
Yeah.
ili waweze kufanya usafi kwenye hayo mifereji ili isije ikaziba tena. Sababu kama kazi kubwa imefanyika ya kiasi hiki, tunategemea ilete tija basi kwa wananchi wetu.
Yeah.
Yale ambayo yalikuwa hayawezekani kipindi cha nyuma yawezekana sasa kwenye kipindi hichi, kwa sababu mradi umefanya umekamilika.
Mm. Ndio.
Lakini pia nafikiri tuendelee kuhamasisha watu maeneo kama haya ambayo bado hayana watu, watu waweze kufanya kilimo. Kwa maafisa ugani mnapopita kwenye maeneo haya wajulisheni, sababu naona kuna hili eneo pale na kuna yale pale mengine kule chini, nayo yanaonekana hayana watu, hawana wakulima.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo nafikiri tukiwa na mradi mkubwa kama huu wa milioni 566 plus, halafu tukakuta kuna maeneo mengine ambayo hayatumiki namna hii, sio sawa.
Sawa.
Kwa hiyo mchukue nafasi kuendelea kuhamasisha watu maeneo jirani ili waweze kutumia haya maeneo mengine kwa ajili ya vilimo vya aina tofauti tofauti. Lakini kwa sababu ya shida yetu ya udumavu, tuendelee kuhamasisha sana mboga mboga na nini na matunda.
Sawa. Na matunda.
Kwamba wengi wahakikishe tunapata mboga mboga nyingi, kwamba at least tuwe tunajua kwamba maeneo haya kuna uhakika wa kupata mboga throughout the year.
Ndio.
Lakini pia na matunda vile vile. Sasa tunafahamu wengi wanashindwa kulima maparachichi kwa sababu ya nini? Ya maji, si ndio? Si ndio?
Ni kweli.
Kwa hiyo kama sasa tuna huu mradi huu, ina maana yale maeneo kule hayana watu, yawekwe watu wafanye kazi kubwa. Umesema huu mfereji ni kilomita 1.3.
Ni za tatu.
Kwa hiyo ina maana huko bado unaendelea mpaka huko chini. Tuhakikishe basi eneo lote liko covered. Mimi nategemea kwenye ripoti yako ya mwezi unaokuja ili eneo lote utakuja kutuletea kwamba limekuwa nini?
Sawa.
Eneo lote hili linalozunguka na huu mradi yameshapata wakulima na yanafanya kilimo.
Sawa.
Hapo utakuwa umetuonyesha kwamba kuna kazi inafanyika ili kwamba tuhakikishe tuna maximize matumizi ya nini?
Ndio. Eneo la mradi.
Ya mradi huu. Lakini zaidi tuendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa fedha hizi ambazo ametupatia za kutusaidia katika kuwezesha kilimo cha umwagiliaji katika wilaya yetu ya Mufindi. Kupata milioni 566 si jambo dogo, na sisi kama watu wa tulioko huku chini tuhakikishe kwamba tunafanya lile ambalo ni jukumu letu, kuhakikisha tunamaliza on time, tunasimamia matumizi yake, la sivyo tutakuwa hatufanyi fair. Kama tumeletewa fedha na mradi nao unakamilika, tumeona wenyewe umekamilika almost. Sasa kazi ni kwetu sisi kuhakikisha kwamba tunafanya nini?
Mm.
Tunasimamia, watu watumie, tuoneshe tija. Kwamba kusema tu kwamba fedha shilingi milioni 566 zimepelekwa katika mradi wa umwagiliaji wa Mtula, halafu
Mhm.
natakiwa iwe na mwendelezo kwamba fedha hizi zimesaidia kilimo cha labda wakulima kadhaa, kilimo cha mazao kadhaa, na hivyo ikabadilisha hali ya soko.
Ni kweli. Mm.
Tulikuwa hatupati mazao kipindi hiki, sasa hivi tunapata mazao kipindi hiki, na zimebadilisha, tumeongeza kilimo cha mboga mboga, matunda katika maeneo haya ili kufanya nini?
Sawa.
Ili eneo lina kwa nini halimo? Kwa sababu mfano lile kule, unaona lile kule, lile halijalimwa.
Yaani hapa kinachofanyika kipindi kile cha kiangazi huwa wanapanda, wakishavuna kipindi cha masika kuna baadhi ya maeneo kidogo huwa yanakuwa na maji maji, kwa hiyo wengine huwa wanayaacha kwanza mpaka ile water table ishuke kidogo, alafu ndio baadaye waanze kulima. Ndio maana unakuta tayari wengine wameshaanza kulima na huu mpote ukija mfano kipindi cha kiangazi, yaani kukuta eneo ambalo liko wazi ni very rare.
Na nitakisha nitapita kipindi cha kiangazi.
Yapo ile
Tukikuta eneo ambalo liko wazi, huyo mtu tunamuondoa kwa sababu tunamuondoa kwa sababu kama unakaa eneo la umwagiliaji alafu unaacha kiangazi, nini maana yake sasa?
tunamtafuta.
Na vigezo vya kupata
Vigezo?
eneo.
Yaani haya maeneo toka asili ni ya wananchi wenyewe.
Ah, okay.
Ndio maana nimesema kwamba ili eneo lilikuwa na mradi wa umwagiliaji wa asili ule.
Na okay.
Kwa maana wananchi kila mtu ana plot yake hapa.
Ah.
Yeah. Kwa hiyo wanaenda kwa mtazamo huu, eh?
Kama unahitaji mtu ni kukodi, yaani unaenda kwa huyo mhusika mwenye eneo la asili.
Maanake kama ni mwingine lazima muone muhusika ukodi.
Mm. Mm.
Aha.
Yeah.
Na kwa sababu sasa tumeshaambiwa kwamba tarehe 20 mwezi wa 3, si ndio? Ndio umesema ndio muda wako wa kufanya nini?
Mm.
Wa kukamilika, si ndio?
Muda wangu ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 3 kwamba niwe nimeshakamilisha wiki 2.
Kwa hiyo sasa tumekupa wiki hizi, maliza.
Nitakuwa nimeshamaliza mkuu.
Maliza ndani ya wiki 2 utukabidhi mradi wetu. Sisi tuweze kuendelea na mambo mengine.
Sasa nitakuwa nimeshamaliza
Kwa sababu wananchi sasa ikiletwa fedha na ikatolewa muda ni lazima uishe ndani ya wakati ili uweze kuleta ile tija ambayo tunaitaka.
ya wakati.
Haya jamani.
Asante kiongozi.
Naam, nashukuru.
Ni mradi wa shilingi ngapi?
Milioni 259.7.
Na huko 90% na hapo. Haya, tunashukuru, kazi njema.
Hizo deni.
Ndio.
Fedha zipo tarehe 7 wamemaliza.
Sawa kabisa.
Vitu kidogo kidogo.
Ndio maana hiyo tarehe ya tuna meet kwa mradi huu tutamit ile tarehe tulioweka. Sawa basi tukague tu.
Sawa. Kwa hiyo ni nyumba ya 2 in 1 ambayo upande mmoja una sebule, hapa ndo tulipo sebule, pamoja na vyumba vitatu. Katika vyumba vitatu hivyo kimoja ni master. Na pia kuna jiko kule nyuma pamoja na vyoo.
Wengine hawa interact kabisa, si ndio?
Hawa interact. Hawa interact kwa sababu kuna ukuta unatenganisha.
Okay, lakini mwenyekiti, nimesikia mwenyekiti.
Kwa hapa tulipo
Ndio, nipo hapa.
Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Habari za hapa?
Njema kabisa.
Mnaendeleaje?
Mungu anasaidia.
Mimi naitwa Dr. Linda, ni mkuu wa wilaya ya Mufindi.
Tunashukuru, karibuni sana.
Awali niwapongeze kwa kazi nzuri ambayo mmefanya, kwa sababu nyie ndio nimeambiwa mmeanzisha hii nyumba kwa nguvu za wananchi.
Ni kweli.
Fikisha salamu zangu za pongezi sana kwa wananchi wa kijiji hiki
Sogeeni huko wameona.
Asante, tunashukuru.
kwamba tunafurahi kwamba walianzisha hiki na hatimaye halmashauri imeingilia na tukamalizia mradi huu, na sasa hivi nyumba yetu imefanya nini? Imekamilika. Kwa hiyo kile ambacho mlikitarajia ina maana kinaenda sasa kutimia, kwamba sasa mganga wenu pamoja na nafikiri nesi kama sikosei,
Ndio.
Ndio.
wanapata sehemu ya kwenda kuishi, na naamini sasa itawasaidia wakati wote mtakapokuja mtapata nini? Mtapata huduma. Kwa hiyo fikishie wananchi salamu za pongezi, lakini pia tuendelee kuwapongeza wenzetu halmashauri, wa mkurugenzi yuko hapa, mganga wetu wa halmashauri yuko hapa, mganga mfawidhi upo. Niwapongeze sana kwamba mmeweza kusimamia hili na halmashauri imeweza kutuongezea fedha ambazo zimetusaidia kumalizia mradi wetu. Kwa hiyo niwapongeze basi, tuko tayari kwa ajili ya kukagua sasa.
Sawa.
Asante, tunashukuru.
Kwa mkuu, kama nilivyotangulia kusema kwamba hapa ni sebuleni, tuna chumba hiki hapa cha kwanza.
Tuanzie.
Samia. Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia. Eti twampenda.